Mkutano wote utulie. Kama unatembea tembea, tunakaribia kuanza sasa ibada yetu, kama sio ndo tumeshaingia. Karibu ukae utulie. Karibu ukae utulie. Wai tafadhali haraka. Kitabu cha Isaya, fungu letu kuu la ibada ya jioni ya leo. Kitabu cha Isaya, mtazamaji wetu na msikilizaji wa maeneo haya ya Chamwino, tuko katika ibada maalum ya matoleo, na hata hivyo tunakualika pia na wewe kwa kuwa umekuwa ukitufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ikiwepo YouTube, tunakualika jioni ya leo. Tuna ibada ya pekee sana, ibada ya kumshukuru Mungu kwa matoleo. Mchungaji wa mtaa huu atasema namba ya kanisa, namba ya benki, na wewe ulioko pale mjini na ni mshiriki na hujapata nafasi ya kuwa hapa, tafadhali shiriki nasi mbaraka huu kwa ajili ya wokovu wa maisha yako na wokovu wa wengine. Kitabu cha Isaya 6:8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Bwana abariki neno hili kwa jina la Bwana, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, wana mkutano wa makambi mtaa wa Chamwino. Napenda kuwakaribisha katika ibada hii ya jioni ya leo, ibada maalum ambapo kila mmoja atapata nafasi ya kuja mbele za Bwana kwa ibada ya matoleo. Tunapoanza ibada hii, ni wakaribishe tukiongozwa na waimbaji wetu kwaya ya Songa Mbele, wakija hapa kutuongoza kuimba wimbo wetu wa mkutano, wimbo namba 107. Tukiwa tumesimama tutaimba kwa furaha kwa sauti yako ili tumtukuze Bwana kwa kupitia wimbo huu namba 107. Karibuni, karibuni waimbaji, tuongoze kuimba wimbo namba 107 tukiwa wote tumesimama, tukiwa wote tumesimama. Wimbo namba 107. Karibu, karibu kiongozi wa nyimbo na watoto wetu mkiwa umesimama kwa utulivu, pamoja na watu wazima. Ikiwa hauna changamoto yoyote ya kukuzuia kusimama, ni kuombe usimame tunapoendelea na ibada hii. Hakikisha kila mmoja anapata mahali pa kutulia. Baada ya hapa tuombe kusiwe na movement zozote ambazo zitaondoa usikivu. Kaa na kwa watoto hapo, wale walimu wa watoto na mashemasi, kaeni na watoto hapo, msiende mahali pengine, kaa na watoto walipokaa hapo. Walimu wa watoto.
Sauti yake Bwana kwenda nani tayari?
Wangu kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, ndipo Bwana nitume.
Basi tutamkaribisha mchungaji wetu Pastor Sipirian Lazaro Mtweve kwa ajili ya ombi maalum. Pastor, karibu.
Tunaweza kutafuta nafasi tupige magoti, tuombe kwa heshima mbele za Bwana. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu muumbaji, jina lako litukuzwe. Jioni hii ya pekee tumekuja tena miguuni pako kwa shukurani kwa jinsi ulivyoendelea kututunza katika makambi haya tangu tulipoanza mwanzo wake, na tumeendelea na umetupatia utulivu. Tumeendelea kulipata neno lako tangu asubuhi mpaka jioni. Umeendelea kutufariji kupitia maandiko matakatifu. Baba, tunakushukuru na asante kwa sababu katika makambi haya umetupatia nafasi ya kuleta mahitaji yetu mbele zako. Asante kwa sababu umeendelea kusikiliza maombi kutoka kwa watakatifu wako, tunakushukuru. Na tena jioni hii Baba, tunazidi kukulilia kwa ajili ya msamaha, kwa ajili ya dhambi. Tunaomba mahali pote ambapo tumeenenda kinyume na njia zako, tunaomba utusamehe, ututakase kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Jioni ya pekee pia ni jioni ambayo ni makini, kwa sababu tumekuja kujihudhurisha mbele zako. Tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kutoa sadaka za shukurani. Ninaomba uwe pamoja nasi katika ibada hii, na kwa neno ambalo litatolewa liendelee kuimarisha maisha yetu. Nimeomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amina.
Wachungaji ambao watasimamia ibada hii maalum ya jioni ya leo ni mimi mchungaji Musa Bwire Mshangi ambaye nitasimama kwa zamu hii kama mwenyekiti wa vipindi hivi au wa ibada hii ya jioni. Lakini pamoja nami tunaye mchungaji Sipiriani Lazaro Mtweve ambaye ametuletea ombi la kichungaji. Pasa, unaweza ukasalimia mkutano. Pamoja nami pia tunaye mchungaji Kois Moller, mchungaji ambaye ametuletea fungu la maandiko matakatifu linalotawala ibada ya leo. Pastor Kois Moller, unaweza ukatusalimu pia. Neno la Bwana litakalotupeleka katika ibada ya matoleo jioni ya leo litaletwa na mchungaji wetu ambaye amekuwa mhutubu katika mikutano hii ya makambi mtaa wa Chamwino, na si mwingine ni mchungaji Enoch Mbogo kutokea pale mtaa wa Bondeni pale Iringa. Yeye ndiye ataongoza ibada hii ya matoleo akituletea neno la Bwana atakalotupeleka katika ibada ya matoleo. Lakini tutakuwa na kwaya yetu kutoka Songa Mbele pale Melelani. Wao watatuletea hubiri la kwanza kupitia wimbo, na baada tu ya wimbo huu kutoka kwa hii kwaya, ndugu msikilizaji na mtazamaji ambaye unatufuatilia kutokea mbali, mchungaji Enoch Mbogo atasimama kwa ajili ya neno la Bwana na hatimaye atatuelekeza na kutuongoza katika ibada ya matoleo. Ikiwa uko hapa na sadaka yako ambayo umeileta kwa Bwana iko mahali, isogeze karibu, isogeze karibu, kaa nayo mahali ulipo, ili wakati utakapofika basi usiwe na changamoto ya kuisogeza. Isogeze mahali karibu ambapo ni rafiki kufika wakati utakapofika. Kwaya, karibuni kwa ajili ya wimbo.
Asiyefikirika, asiyetazamiwa kamwe, Mungu ameshamtia mafuta kuitawala taifa lake. Zamani zile za kale, Israeli walitaabishwa na Wafilisti. Alitokea shujaa mmoja, jitu kubwa jina lake Goliati. Alitukana jeshi la mbingu, akatukana taifa lote. Huzuni kubwa ikatawala taifa Israeli, wakahaha kumtafuta wa kumkabili. Jitu, jitu, jitu hilo, ni nani sasa wa kumkabili? Jitu hilo mbele yetu, akiporomosha na matusi. Jitu, jitu, jitu hilo, ni nani sasa wa kumkabili? Jitu, jitu hilo mbele yetu, akiporomosha na matusi. Daudi alipomsikia, wivu wa Bwana ukamchoma, akaamua kumkabili adui huyu asiyetahiriwa. Kwa jina la Bwana aliyetukana, leo hamtamuona tena. Kwa jina la Bwana aliyetukana, leo hamtamuona tena. Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa jiwe, jiwe moja, jiwe akaliweka kwenye kombe, kwenye kombe, kazungusha.
Goliati akadhihaki mkono wa
Kazungusha,
hakuona sawa. Mwisho Goliati
Daudi akatia mkono wake mfukoni, akatoa jiwe, jiwe moja, jiwe akaliweka kwenye kombe, kwenye kombe, kazungusha.
Goliati akadhihaki mkono wa
Kazungusha,
hakuona sawa. Mwisho Goliati
Goliati.
Daudi akapiga mbio akasimama juu ya Filisti, akautwaa upanga wake, akaufuta halani mwake, akamuua, akamkata kichwa.
Yesaya waliinuka, uwanda wote ukalipuka shangwe, jeshi lote likafurahi. Ushindi umepatikana kwa Bwana, ushindi wa Bwana hauhitaji chembe udiri wala upanga. Ushindi wa Bwana yahitajika imani, imani katika Bwana.
Watu wa Israeli,
Yuda waliinuka, uwanda wote ukalipuka shangwe, jeshi lote likafurahi. Ushindi umepatikana kwa Bwana, ushindi wa Bwana hauhitaji chembe udiri wala upanga. Ushindi wa Bwana yahitajika imani, imani katika Bwana. Jiwe, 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 jiwe moja tu, halikuhitajika lingine. Jiwe, jiwe, jiwe moja tu, halikuhitajika lingine. Jiwe moja lilitosha kumkabili adui huyu asiyetahiriwa. Unapoona imani inayomba, unapoona mateso yanakukabili, kuna jiwe moja mbele yako, jiwe la kumtosha adui. Jiwe hilo ndilo Yesu pekee, tandike adui kimya. Unapoona imani inayomba, unapoona mateso yanakukabili, kuna jiwe moja mbele yako, jiwe la kumtosha adui. Jiwe hilo ndilo Yesu pekee, tandike adui kimya. Jiwe, jiwe, jiwe moja tu, halikuhitajika lingine. Jiwe, jiwe, jiwe moja tu, halikuhitajika lingine.
Jiwe moja tu, halikuhitajika lingine.
Sema amina kwa Bwana. Ni imani yangu kwamba kwa makambi ambayo yataendeshwa katika jimbo hili la CTF kwa mwaka huu, kambi hili la hapa Chamwino linaweza kuwa ndilo kambi litakaloongoza kwa kuwa na kwaya nzuri inayoimba kwa viwango kwa mwaka huu. Sema amina kwa ajili ya Bwana. Wangapi umebarikiwa kama mimi? Ndugu msikilizaji, kwaya hii hapa Chamwino wamekuja na flashi zao, na flashi hizo hata huu wimbo wa Kombeo naamini utakuwepo. Basi jipatie flashi yako kutoka katika kwaya hii, nawe wimbo utaendelea kukubariki ukiwa pale nyumbani kwako, wewe na familia yako.
Rehema za Bwana kwa vizazi vyote hazipungui tangu kale na kale. Kumbukumbu za hatia zetu kafuta. Nilikuwa sifai mbele za uso wake, mpungufu na mwenye mashaka moyoni, bali rehema zake ni nyingi mno. Yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu, yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Pigeni yowe, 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 enyi wakulima, nafaka imeharibika, divai imekauka, mafuta yamepungua, pungua, mafuta yamepungua. Pigeni yowe, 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 enyi wakulima, nafaka imeharibika, divai imekauka, mafuta yamepungua, pungua, mafuta yamepungua. Mpaka lini ewe Israeli utamwacha Bwana? Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Mpaka lini ewe Israeli utamwacha Bwana? Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Waambieni watoto wenu, wawaambie watoto wao ya kwamba siku mbaya yenye giza nene ikaribu kuja. Waambieni watoto wenu, wawaambie watoto wao ya kwamba siku mbaya yenye giza nene ikaribu kuja. Israeli Saumu tumtafute Bwana, huenda tukaficha siku ile ya ghadhabu kuu. Israeli vaeni magunia, tufanye saumu tumtafute Bwana, huenda tukaficha siku ile ya ghadhabu kuu. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao, hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanaonichukia. Nami nawarehemu maelfu elfu wanaonipenda na kuzishika amri zangu. Nirudieni mimi, mimi, asema Bwana wa majeshi. Nirudieni mimi, mimi, nirudieni mimi, mimi, nirudieni mimi, nami nitawarudia ninyi. Mpaka lini ewe Israeli utamwacha Bwana? Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Mpaka lini ewe Israeli utamwacha Bwana? Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Umepimwa kwenye mizani, umeonekana umepungua. Kizazi chako cha tatu na cha nne umemwacha Bwana. Wadudu waharibifu, dhambi ni uharibifu. Wadudu waharibifu, dhambi ni uharibifu. Kidogo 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 kidogo, mwisho utawala. Kidogo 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 kidogo, mwisho utawala moyo. Inua macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, utapona, utapona. Inua macho yako juu, nawe utapona. Wadudu waharibifu, dhambi ni uharibifu. Wadudu waharibifu, dhambi ni uharibifu. Kidogo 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 kidogo, mwisho utawala. Kidogo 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 kidogo, mwisho utawala moyo. Inua macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, inua macho kwa Yesu, utapona, utapona. Inua macho yako juu, nawe utapona.
Wakati waimbaji wanaenda kukaa, sasa ni wakati wa kukaa vyema ili mtumishi wa Bwana atuelekeze katika ibada ya jioni ya leo, ibada ambayo itakuwa maalum kwa ajili ya matoleo. Kiukweli watu wa Mungu wamewabariki kalama ya kuimba. Kuna wale ambao kiukweli wanajifunza kuimba, hawa wamebarikiwa kalama ya kuimba. Mungu hawabariki sana. Kama mambo yako hivi duniani, mbinguni itakuwaje? Na wale mnaotufuatilia kwa mbali, siku ya Sabato kutakuwa kivumbi, ni heri uje usali hapa. Kutokea huko Dodoma mjini, kutokea wapi, ni vema upange safari kuanzia leo ili kesho usogee karibu siku ya Sabato ubarikiwe ukiwa hapa hapa kwenye viwanja vya Chamwino Ikulu. Baada ya maneno hayo, Mchungaji Mbogo, karibu kwa ajili ya mkate wa jioni ya leo.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Waimbaji, Mungu awabariki. Kwa kweli wimbo huo unatafakarisha sana. Inua macho kwa nani? Kwa Yesu. Ninawakaribisha kwa namna ya pekee sana katika ibada ya jioni ya leo. Kila mmoja auandae moyo wake sasa ili tuweze kumsogelea Bwana kwa njia itakayompendeza yeye. Kwa hiyo kila mmoja kuanzia watoto wadogo ambao wamejumuika na sisi hapa, Mungu awabariki sana watoto, Mungu awabariki na mjipe amina kubwa. Mbarikiwe sana. Jioni hii hatutakuwa na maneno mengi sana. Tutahitaji mioyo yetu iongee na Mungu wetu, na tutaongozwa na fungu kutoka kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ambayo tukio lililofanyika katika sikukuu ya kutikisa mganda, pale ambapo Israeli alikuja mbele za Bwana akiwa na kikapu cha masuke kwa ajili ya kutikisa, na alipofika alitamka maneno ya ushuhuda, na hapa mbele ya kuhani kwamba Mungu, baba zangu walikuwa wageni karibu na kupotea, lakini Mungu akatusikia akatuokoa, akawaapia baba zetu kwamba atatufikisha. Na kuhani anapopokea, ndipo Mwisraeli anakiri na kusema, nakiri wazi kwamba nchi uliyowapia baba zetu ni hii uliyotupatia iliyozaa haya mazao. Na baada ya maneno hayo mbele ya kuhani, yako maneno ambayo kuhani tena aliyasema katika sura ya 26 na ile aya ya 12. Unaweza ukasoma maneno haya hapo ambayo kuhani pia alikuwa anayatamka mbele ya mkutano wana wa Israeli. Yalikuwa ni maneno ambayo tutakwenda kuyatumia jioni ya leo. Soma hapo msomaji.
Anasema utakapokwisha kutoa zaka
Kisha kutoa zaka.
katika zaka zako zote za maongeo yako mwaka wa tatu,
Utakapokwisha kutoa, kama leo mwaka wetu ni kana kwamba unakwenda kuisha, ndivyo ulikuwa mwaka wa kibiblia unaisha, wanaenda kuanza mwaka mwingine. Wanasema ukishatoa vyote, ndio
ambao ndio mwaka wa kutolea zaka,
ambao ndio mwaka wa kutolea zaka,
umpe zile zaka Mlawi na mgeni na yatima na mjane, wapate kula ndani ya malango yako na kushiba.
mumpe Mlawi na mgeni na yatima na mjane. Ndio.
Nawe sema mbele za Bwana,
Sasa wakati wa kutoa kuna maneno haya unatakiwa uyaseme, ndipo ukabidhi na kukubaliwa. Haya yasikilize kwa makini. Wakati wanatoa sadaka ile, wakati wanatoa sadaka zake zote, sikiliza haya maneno, wala sitayafafanua. Sikiliza yakakae kwenye moyo wako, ili unapobeba miganda, unapobeba sadaka zako jioni hii, ubebe ukiwa unatafakari maneno hayo. Sikiliza Mwisraeli alipopeleka sadaka na kusema mbele ya kuhani, akasema,
Vitu vilivyo vitakatifu nimeviondoa katika nyumba yangu,
katika nyumba yangu Mungu ukienda kutafuta hakuna nilichoficha. Mwisraeli anakiri mbele ya kuhani, vitu vilivyo vitakatifu Nimeviondoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeviondoa. Sina nilichoficha, sina nilichobakiza, sijawa kama Anania na Safira. Israeli anasema vitu vilivyo vitakatifu, ikiwa umeacha vitakatifu, vitakatifu vina tabia moja ya kuambukiza vienzie vyote, vinakuwa vitakatifu. Kora alipochukua vazi akaliweka ndani kwake, vyote vikawa vitakatifu, wakapiga kwa mawe, wakachoma. Usibakize kitakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwisraeli alikiri, vitu vilivyo vitakatifu nimevitoa. Ndiyo msomaji.
Nami nimempa Mlawi
Nami nimemkabidhi Mlawi na mgeni vilivyokuwa kwa ajili ya wageni, na yatima na mjane,
na mgeni na yatima na mjane, kwa mfano wa maagizo yako uliyonihusia yote.
kama ulivyoagiza.
Sikukosa maagizo yako yoyote,
Sikukosa agizo lolote, wala sijalisahau.
wala sikuyasahau. Katika vitu hivyo sikula wakati wa kukaa matanga, wala sikuviondoa
Katika vitu hivyo. Ndiyo. Ndiyo.
nikiwa na unajisi,
Sikuvitoa kiwa na kinyongo moyoni, kiwa na ubaya.
wala sikutoa kwa ajili ya wafu.
Sikutoa kwa ajili ya kupeleka kwa waganga, hamna nilivyoenda kupigia ramli.
Katika vitu hivyo
Ndiyo.
sauti ya Bwana Mungu wangu nimeisikiza,
Sauti ya Bwana Mungu wangu nimeisikiza. Haleluya. Sauti nimeisikia. Ndiyo.
nimefanya yote kama ulivyoniamuru.
Kama ulivyoniamuru.
Uangalie kutoka makazi yako matakatifu,
Sasa sikiliza, hili ni ombi ambalo Mwisraeli analitoa. Vitu nimeviondoa, nimevipeleka kwa Mlawi. Sasa Bwana, nyumbani kwangu havimo vitakatifu. Sikia sasa Bwana, ndio tunaenda katika hiyo saa. Sasa Bwana, angalie kwenye kapu la kila mtu, kwenye moyo. Sikiliza hilo fungu, ndio
uwabarikie watu wako Israeli.
anza upya.
Uangalie kutoka makazi yako mbinguni.
Aangalie kutoka wapi?
Mbinguni.
Sio kutoka kwenye ofisi ya mchungaji, sio kwenye kitabu cha muhazini ambamo wa uwakili huwa wanaangalia, sio kitabu cha jicho la kanisa. Mwisraeli anasema sasa Bwana, angalia kutoka mbinguni. Ana uhakika nyumbani hajabakiza chochote, ana uhakika. Sasa Bwana, angalia kule hamna, na hapa vyote nimetoa. Angalia kutoka mbinguni. Haleluya.
Amen.
Angalia. Ehe.
Uwabarikie watu wako Israeli.
Angalia uwabariki. Haleluya.
Amen.
Angalia e Bwana, angalia, tumeleta sasa, tubariki. Ndiyo,
Na nchi uliyotupa kama ulivyowapia baba zetu,
maana kuna nchi uliyotupa kama ulivyoambia baba zetu,
nchi imiminikayo maziwa na asali.
yenye maziwa na asali.
Leo hivi akuamuru Bwana
Leo hivi ya kuamuru Bwana Mungu wako,
Mungu wako kuzifanya amri hizi na hukumu.
fanya amri hizi na hukumu.
Basi ushike na kufanya kwa moyo wako wote
Shika, fanya kwa moyo wako wote na roho yako yote.
na roho yako yote.
Tuombe. Mungu wetu, tunakwenda kukusogelea. Vitu vilivyo vyako tumeviondoa, tumeviondoa. Sasa e Bwana, uangalie kutoka makazi yako mbinguni, Awabariki watoto wako kwa jina la Yesu Kristo, amina. Karibuni kwa ibada hii, na kila mmoja ataalikwa, na kisha tutaendelea na ibada hiyo. Watoto wapewe kama ni bahasha zao, kila mtoto, maana tutaomba kwa ajili yao.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa kukubali ibada ya leo iliyo muhimu sana. Tuna imani katika Yesu Kristo kupokea baraka kutoka kwako. Umekuwa mlinzi, mruzuku na mtoaji katika maisha yetu, katika dunia hii iliyojaa hatari za kukatisha tamaa, majaribu ya yule mwovu na wasiwasi wa tule nini au tunywe nini, tuvae nini. Lakini katika hayo yote wewe Mungu umekuwa mwaminifu kwa ahadi zako. Na leo hii mkutano huu ulio mbele zako, wamekuja kukuabudu na kutafuta kibali machoni pako, ili wakubaliwe kupitia ibada hii ya jioni ya leo katika sikukuu ya vibanda mtaa wa Chamwino leo tarehe 13 mwezi wa 7 2023. Asante Baba, ukasikie maombi kutoka kwa watakatifu wako. Amina.
Je, washiriki mko tayari kufungua mioyo yenu na familia zenu na uwezo wenu katika kumkaribia Mungu kwa ibada ya matoleo yenu? Kama mko tayari, semeni ndiyo, tuko tayari. Kwa sauti tusikie, sema ndiyo, tuko tayari.
Ndiyo, tuko tayari.
Sasa kama mko tayari, mtakuwa mnatokea nyuma ninaposema maneno haya. Tumesikia ahadi zako katika neno lako
Tumesikia ahadi zako katika neno lako
ambazo watumishi wako wametufundisha.
ambazo watumishi wako wametufundisha.
Tuko tayari kukukaribia kwa mioyo ya kupenda
Tuko tayari kukukaribia kwa mioyo ya kupenda
kwa kadiri tulivyoweza
kwa kadiri tulivyoweza
na kwa kulingana na baraka zako,
na kwa kulingana na baraka zako,
kutoa mioyo na sadaka madhabahuni pako katika sikukuu ya kukusanya vitu.
kutoa mioyo na sadaka madhabahuni mwako katika sikukuu ya kukusanya vitu.
Vitu vilivyo vitakatifu nimeviondoa katika nyumba yangu.
Vitu vilivyo vitakatifu nimeviondoa katika nyumba yangu.
Sikukosa maagizo yako yote,
Sikukosa maagizo yako yote,
wala sikuyasahau
wala sikuyasahau
siku ya Bwana Mungu wangu.
siku ya Bwana Mungu wangu.
Sauti ya Bwana Mungu wangu
Sauti ya Bwana Mungu wangu
nimesikiza, nimefanya yote
nimesikiza, nimefanya yote
kama ulivyoniamuru.
kama ulivyoniamuru.
Sasa ee Mungu wangu,
Sasa ee Mungu wangu,
uangalie kutoka makazi yako matakatifu mbinguni ukanibariki.
uangalie kutoka makazi yako matakatifu mbinguni ukanibariki.
Amina.
Amen.
Basi tusimame. Mwinjilisti, ninahisi mko nje ya lile ua. Naomba watu wote kwenye mkutano. Kuna watu wako kule kanisani. Anyway, tuendelee na hawa.
Lakini basi kama wanakuja huku, kama ni sehemu ya mkutano huu, kimbia kwa miguu yako. Hii sauti kama unaisikia, ninyi wakina mama mlioko kule kanisani, sogeeni. Tunasoma, tunaomba kwa kusoma. Tunaomba kwa utukufu wa Mungu Baba, ambaye kwa neema yake mmeitwa kushiriki tabia yake. Kwa utukufu wa Yesu Kristo aliyetoa uhai wake ili atuokoe kutoka dhambini, na kwa utukufu wa Roho Mtakatifu aliyetumwa kumwakilisha Yesu kwenye kanisa lake. Tunajiweka wakfu, ee Mwenyezi Mungu, kukuabudu na kutumika kwa Injili ya milele. Tunajiweka wakfu, ee Mwenyezi Mungu, kupokea sadaka za watu wako. Asante kwa kupokea ibada yetu na kutubariki kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunakwenda katika ibada hii. Kila familia, kila mwanafamilia angalie uwezekano wa uwepo wa mwanafamilia mwingine. Mwishoni, baada ya ibada hii, tutakuwa na maombi ya pekee sana. Bwana asifiwe. Tutakuja mbele za Bwana hapa na sadaka zote, kama ni mifugo ikitoa sauti zinazopanda na kutoa manukato ya kumpendeza Bwana. Na mara baada ya hapo tutakuwa tukihitimisha. Naam, kwa maelekezo ya mchungaji tutakwenda kwa utaratibu ufuatao. Niombe mashemasi ambao wanaweza kuandaa vyombo hivi vinavyowezekana kuwekewa sadaka waje waviweke hapa mbele, hapa juu kabisa. Na wakati huo kwaya yetu watakuwa wakimtukuza Mungu kwa nyimbo za kutusogeza miguuni pa Bwana kwa njia ya matoleo. Tutaanza na makundi yafuatayo. Tutaanza wafanyakazi waajiriwa na waajiri na wenye makampuni, wafanyakazi wa serikali, taasisi binafsi na mashirika kwa namna zote, wafanyakazi walioajiriwa na waliojiajiri. Tutaanza hao kusogea mbele za Bwana. Mashemasi hawapo. Tunaweza kuwa mashemasi sisi wenyewe. Kwa sababu ile baada ya hili kambi mashemasi wote futa. Mkisikia kufutwa mnawahi. Pangeni hapa hivi vyombo na mjipange hapo kwa ajili ya kuwasaidia watu watakaokuwa wakileta sadaka zao. Kama na wewe una ya kwako, ikifika zamu yako utaenda. Kwa hiyo mweke hapa tu, hapa juu hapa vyombo vinavyowezekana. Nafikiria sanduku linaweza likatosha kama una umuhimu wa kuwa na vyombo vingi, viwekwe hapa tu. Viwekwe tu hapa basi, viwekwe tu hapa. Wataleta. Na sanduku lile mbona mmeliacha mbali? Iwekwe wazi hapa. Kwa hiyo kundi litakaloanza watakuwa ni hao. Nadhani basi hilo sanduku likae pale mbele. Mkae pale mbele ya kwaya pale. Kwa hiyo vitu vyote vitawekwa hapo mbele. Kiwa upande wangu hapo wa kushoto nitafurahi sana. Sogea kidogo hapo. Yes, pembeni ya speaker hapo, fungua liwe wazi. Vya kuwekwa viwekwe. Bwana kubariki sana. Basi mtasimama pembeni hapo kwa ajili ya kupokea vile vinavyokuja. Ningeona mashemasi vijana ningefurahi sana. Kwa hiyo kundi la kwanza, wimbo utakapoanza kuimbwa, watakaokiri na kusongeza sadaka hizi litakuwa ni kundi la Israeli ambao ni wafanyakazi waajiliwa, walioajiri kwenye makampuni, wenye makampuni wanaomiliki, naam, na watu hao. Baada ya hapo itafuata kundi la wafanyabiashara, wajasiriamali, wafanyabiashara wa aina zote, wenye maduka, wenye kuku, Wenye aina zote za biashara, wanaouza kuni na kadhalika, miwa zote, wafanya biashara aina zote, wafanya biashara na wajasiriamali, wenye vibanda vya nyanya sokoni, wenye meza na kadhalika, wanaotembeza maziwa kadhalika, wote wanaouza karanga, madereva wa bodaboda, wote hao ni wajasiriamali. Kundi la tatu, pamoja na hapo, kwenye kundi la wafanyabiashara wamo pia na mafundi wataalamu, mafundi ujenzi, mafundi mbao, mafundi wa aina zote, mafundi pikipiki, mafundi magari, watu wote wenye ujuzi, mafundi cherehani, wote wataingia kwenye kundi la wajasiriamali na wafanyabiashara. Kundi namba tatu litakuwa ni kundi la wakulima na wafugaji. Naam, wakulima na wafugaji wote waliolima mazao ya ardhi wataleta mazao yao kwa Bwana, watikise miganda yao. Lakini pia wafugaji, mifugo ya aina zote ambayo Bwana ameikubali. Namba 4 itakuwa ni ajira, na namba 5 tutawatajieni hapo baadaye wakati wa maombi, na lile boksi likiwa mahali fulani ambapo linaonekana. Wakati unaleta sadaka yako, leta na ombi. Kundi litakaloanza, kundi la wafanyakazi, waajiliwa, waajiri na watu wenye kampuni binafsi na taasisi kwa namna zake. Baada ya hao tutakuwa tukiwaita wanaofuatia. Karibuni waimbaji. Mara waimbaji watakapoanza, anza kutembea. Bwana atubariki. Karibuni kwa ibada.
Kama una bahasha yako ya zamani na unaweza ukaitumia, cha muhimu ni bahasha. Weka kitu chako kwenye bahasha ile uliokuwa unaitumia na matumizi yake yajaisha, weka kwenye hiyo bahasha na utaleta. Sio lazima upate bahasha mpya iliyogawiwa leo. Tutumie hata zile za zamani tulizo nazo. Mungu awabariki.
Enyi mlio taifa lake Bwana Mungu, mbona mmemuacha Bwana hata mkaabudu miungu? Chagueni hivi leo. Enyi mlio taifa lake Bwana Mungu, mbona mmemuacha Bwana hata mkaabudu miungu? Chagueni hivi leo. Shindano la Karmeli, Eliya na manabii wa Baali wakutana. Yajengeni madhabahu nami nijenge kwa Bwana madhabahu. Hatimaye tutaita moto ushuke uteketeze sadaka zetu. Mtamwita Baali ashushe moto, nami nitamwita Yehova ashushe moto. Atakayeshusha moto huyo ndiye Bwana, huyo ndiye aabudiwe. Shindano la Karmeli, Eliya na manabii wa Baali wakutana. Yajengeni madhabahu nami nijenge kwa Bwana madhabahu. Hatimaye tutaita moto ushuke uteketeze sadaka zetu. Mtamwita Baali ashushe moto, nami nitamwita Yehova ashushe moto. Atakayeshusha moto huyo ndiye Bwana, huyo ndiye aabudiwe. Manabii wa Baali mchana kutwa waomboleza tena Baali, Kushusha moto. Ndipo Eliya kawaambia, mwiteni huenda kasafiri, ama bado kasinzia. Ndipo Eliya kajaza maji madhabahuni pakalohana, akamwita Mungu mara tu, madhabahu yakateketezwa. Abudiwe Yehova pekee, Bwana wa mabwana. Wapumbavu hujidanganya mioyoni mwao, wakinena wazi hakuna Mungu. Wameigeukia miungu isiyonena, wamekuwa chukizo kwa Muumba. Wauliza mambo kwa wapiga ramli na wachawi, wakiziabudu miungu isiyonena,
Tunaendelea na kundi linalofuata,
wakizichonga sanamu na kuziabudu, wakigeuka kumwacha Mungu muumbaji wao hapana asubuhi.
waajiriwa, waajiri, kampuni, hao ndio watu ambao tunawaomba waje.
Wapumbavu hujidanganya mioyoni mwao, wakinena wazi hakuna Mungu.
Kundi la pili litakuwa wafanyabiashara,
Wameigeukia miungu isiyonena, wamekuwa chukizo kwa Muumba.
wajasiriamali.
Wauliza mambo kwa wapiga ramli na wachawi, wakiziabudu miungu isiyonena, wakizichonga sanamu na kuziabudu, wakigeuka kumwacha Mungu muumbaji wao hapana asubuhi.
Tunatoa kulingana na makanisa yetu tuliomo.
Manabii wa Baali mchana kutwa waomboleza, bali hakushusha moto.
Ukishatoa matoleo usiondoke, labda kama unaenda uwani mara moja na kurudi.
Ndipo Eliya akawaambia, mwiteni huenda kasafiri, ama bado kasinzia. Ndipo Eliya kajaza maji madhabahuni pakalohana, akamwita Mungu mara tu, madhabahu yakateketezwa.
Wafanyabiashara simama, pamoja na mafundi.
Abudiwe Yehova pekee, Bwana wa mabwana. Kama Baali ndiye Mungu wa kuabudiwa, amueni hivi leo. Na kama Yehova ndiye Mungu, mrudieni Muumbaji.
Wajasiriamali simameni,
Yeye ni mwenye wivu kuwapatiliza waovu. Kama Baali ndiye Mungu wa kuabudiwa, amueni hivi leo.
wajasiriamali, mafundi.
Na kama Yehova ndiye Mungu, mrudieni Muumbaji. Yeye ni mwenye wivu kuwapatiliza waovu. Kama Baali ndiye Mungu wa kuabudiwa, amueni hivi leo. Na kama Yehova ndiye Mungu, mrudieni Muumbaji. Yeye ni mwenye wivu kuwapatiliza waovu.
Asante kwaya, asante kwaya, wapeni amina. Wakati wanakwaya nao wakienda kutoa sadaka zao, kwanza usikilize kwa makini maelezo haya. Jamani, tutoe sadaka sasa, alafu mrudi. Kama kuna anayeguswa kutoa, toeni kabla tujaendelea na kazi. Wekeni kwanza mic chini, mkatoe sadaka. Kundi la kwanza ni wafanyakazi, waajiriwa, waajiri au makampuni. Kundi la pili ni wafanyabiashara, wajasiriamali pamoja na mafundi. Baada ya kundi hilo sasa kuja kundi linalofuata ambalo hili sasa litahitaji samahani kidogo, litahitaji sorry. Litahitaji kuleta vitu vyao hapa. Wajasiriamali wale pale. Sasa wafugaji, wale wenye mazao leteni hapa mazao yenu. Wale wenye mazao leteni hapa nilikosimama. Yule mwenye miwa, kama umeleta miwa ziombewe, leta huku.
Sogezeni sasa jamaa, msichelewe. Nimeona watu mmeweka mbalimbali. Sawa, yes. Kwa makanisa. Fanya, nimeambiwa wanatakiwa wapokee kwa mashemasi. Hebu mashemasi, all right. Sasa hapa. Basi tupeleke kwa mashemasi pale. Okay. Jamani, waini sasa. Na wale wafugaji, leta mbuzi. Twende pale kwa mashemasi. Mashemasi pokeeni. Yule mwenye mbuzi yuko wapi? Kuku. Kimbizeni, kimbizeni tafadhali waini. Wale wenye kuku, wenye manani, hapo sawa. Okay. Yes, tuweke kulingana na makanisa nadhani. Asante sana. Turuke hewani. Wale wenye mizigo, wale wenye mazao leteni.
Wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza kwenye ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni. Wa kwanza atakuwa wa mwisho, wa mwisho atakuwa wa kwanza kwenye ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni.
Changamka.
Ufalme wa Mungu umefanana na mwenye shamba mmoja aliyekwenda shambani na wakulima kwa mapatano ya dinari moja. Ufalme wa Mungu umefanana na mwenye shamba mmoja aliyekwenda shambani na wakulima kwa mapatano ya dinari moja. Saa ya ujira ilipowadia, alianza kuwalipa wale wa jioni, kisha wa mchana na ndipo wa asubuhi, kwa mapatano ya dinari moja. Saa ya ujira ilipowadia, alianza kuwalipa wale wa jioni, kisha wa mchana na ndipo wa asubuhi, kwa mapatano ya dinari moja.
Ndipo wale wa asubuhi wakalalama, mbona tumefanya kazi kutwa nzima na jua kali sana, kwa nini tulipwe sawa sawa na wa mchana na wa jioni? Ndipo wale wa asubuhi wakalalama, mbona tumefanya kazi kutwa nzima na jua kali sana, kwa nini tulipwe sawa sawa na wa mchana na wa jioni?
Mwenye shamba kasema si wadhulumu, rafiki, tulipatana kwa dinari moja, dinari moja, dinari moja, tulipatana kwa dinari moja. Mwenye shamba kasema si wadhulumu, rafiki, tulipatana kwa dinari moja, dinari moja, dinari moja, tulipatana kwa dinari moja.
Amen. Mtazamaji wetu, na wewe tunakualika ushiriki ibada hii ambayo iko live kupitia SAVP TV.
Haijalishi ni wakati gani ndugu, umedumu sana shambani mwa Bwana.
Na hapa ni matoleo
Wapo wengi watakaoitwa na Yesu saa za mwisho, dakika za mwisho, ndipo wote tutakapopokea ujira, uzima milele, ujira wetu Kristo akirudi.
Kisambwanda. Asante sana.
Uzima milele, ujira wetu Kristo akirudi. Haijalishi ni wakati gani ndugu, umedumu sana shambani mwa Bwana. Wapo wengi watakaoitwa na Yesu saa za mwisho, dakika za mwisho, ndipo wote tutakapopokea ujira, uzima milele, ujira wetu Kristo akirudi. Uzima milele, Wetu Kristo akirudi. Uzima milele ujira wetu Kristo akirudi. Uzima milele ujira wetu Kristo akirudi. Uzima milele ujira wetu Kristo akirudi.
Amen. Mbuzi, haleluya.
Amen.
Mkutano wetu umetakaswa kwa damu. Leo tunapaka damu. Weka hii mic sawa. Weka hii mic sawa tafadhali. Sasa tayari wote mmeleta matoleo. Mliosimama tunawaomba kwa nia njema mkae. Tafuteni pa kukaa. Tafuteni pa kukaa. Kama huko kwenye mkutano huu, watoto wale kule wanaoranda, tunapoingia kwenye maombi maalum, niombe tu kwa nia njema. Hebu wanakwaya sasa mtupe sehemu ya ibada. Muda umeenda sana. Halo? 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 Tunaomba hizi mic zikae vizuri. Jamani, Bwana asifiwe. Baada ya maombi maalum yatakayofanyika sasa na wachungaji, sadaka hizi zitaandikwa majina na soko litafanyika kulingana na bei iliyoko sokoni, na hivyo mpaka kesho tutapata kujua ya kwamba imepatikana shilingi ngapi, na Mungu awabariki. Mike, narudi kwa mchungaji Mbogo.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuwa na amani kama umefanya kwa moyo wote, jipe amina kubwa. Bwana akubariki. Sasa tunakwenda kumwambia Bwana aangalie kutoka mbinguni aliko. Bwana asifiwe. Simama pamoja na mimi, wimbo namba 22. Wakati huo unapiga hatua kusogea mbele kabisa ya jukwaa hilo uliloketi, sogea kabisa mbele hapo. Tutakapokuwa tukiimba wimbo huu, tusimame mbele ya hayo matoleo yetu ambayo tumeyatoa. Wimbo namba 22, na hapa kwenye kio umeniambia ni key A flat. Karibu kiongozi wa kinanda utuongoze kwa wimbo huo. Namba 22, Usinipite Mwokozi. Wote tuimbe.
Usinipite Mwokozi, unisikie, unapozuru wengine, usinipite. Bwana, Bwana, unisikie, unapozuru wengine, usinipite.
Asante sana mpiga kinanda na mwimbishaji. Sasa tutaimba wenyewe. Beti la pili, kiti chako cha rehema. Twende.
Kiti chako
Sina ya kutegemea. Tuimbe.
Beti la mwisho, wewe tu umfariji. Tuimbe. Wewe
Wewe tu mfariji, sina mbinguni wala duniani kote Bwana mwingine.
Asante sana. Niombe kundi la vijana, niombe kundi la watu wanaotafuta ajira na wanaohitaji kumshukuru Mungu kwa ajira, wasogee hapa mbele. Tunahitaji kuomba kwa ajili yao sasa mbele ya madhabahu hii tuliyomuinulia Bwana. Vijana wale ambao wanahitaji ajira, lakini pia wanaohitaji familia, chumba na kadhalika, karibuni hapa mbele, tunahitaji kuombea kundi hili. Mchungaji wa mtaa, Mchungaji Bwile, ataomba maalum kwa ajili ya kundi hili. Naomba kuunganisha katika kundi hili, utaomba pia kwa ajili ya wanafunzi wote. Kwa hiyo vijana, ajira, wanaohitaji kumshukuru Mungu na wanaomuomba Mungu kwa ajili ya ajira, lakini pia na ambao bado wako kwa masomo. Tafuta nafasi, shuka kwenye miguu yako na magoti tunapokwenda kuomba kwa ajili yenu. Na sisi kule mkutano tutakuwa tukiinua maombi yetu ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya wenzetu pia. Omba kwa ajili ya vijana wenzako, omba kwa ajili ya watu wenzako, naam, ambao hawajapata, ambao wanapambana kama wewe, na kutoka katika makambi haya upate hitaji hilo. Karibuni kwa maombi. Karibu Pastor.
Baba mtakatifu, muumbaji wetu mwingi wa rehema, Baba mwenye upendo, unayetupenda upeo, tunalitukuza jina lako jioni ya leo Bwana kwa ajili ya vijana hawa ambao wewe Mungu wa mbinguni kiukweli umewaita kuja katika kiti chako cha rehema jioni ya leo. Na wao wamekuja Mungu wa mbinguni wakiwa na mioyo ya unyenyekevu, wakiwa na imani kuu kwamba Mungu wa mbinguni zile haja za mioyo yao wewe utawapokea na kuwarehemu. Nami jioni ya leo naungana nao Mungu wa mbinguni kwa kinywa changu kupaza sauti nikizungumza Mungu wa mbinguni kwa niaba yao kwa sauti, nikieleza na kusema wazi imani yetu kwako kwamba Mungu wa mbinguni jioni ya leo zile haja za mioyo yao wewe uko tayari kuzipokea na kuwatendea sawa sawa na rehema zako zilizo nyingi.
Amina.
Hivyo ninakusihi Mungu wa mbinguni jioni ya leo, kama ulivyosema, wawili au watatu au zaidi wanapopatana juu ya jambo moja, wewe utapokea na kulibariki. Sasa Bwana Mungu wetu, vijana hawa wanahitaji ajira, wanatafuta mahali Mungu wa mbinguni katika ofisi watakapokaa kufanya kazi, na kupitia kazi hizo wakalitukuze jina lako.
Amina.
Na kwa sababu Bwana ni agizo lako kwamba watu wako watende kazi kwa siku sita, na wengine walioko hapa wana ujuzi mbalimbali na maarifa mbalimbali ambayo wewe umewajalia. Na Mungu wa mbinguni, sasa ninakuomba ukawapatie ofisi, na katika ofisi hizo wakalitangaze jina lako kwa uaminifu, kwa uchapakazi na mibaraka utakayowabariki, wakalitukuze jina lako kwa kujenga madhabahu mahali mahali, na watu waje kwenye madhabahu hizo kukuabudu na kulitukuza jina lako.
Amina.
Asante Mungu wa mbinguni kwa vijana wa kiume na wa kike ambao wamesogea mbele ya kiti chako cha rehema, maana wamesoma wakaelewa kwamba Mungu wa mbinguni wenzi wa maisha wa kusaidiana nao na kuelekezana na kutiana moyo kwa ajili ya uzima wa milele wanatoka kwako. Na wao sasa wamesogea, Wanatamani Mungu wa mbinguni ukawabariki kwa kuwaunganisha na wenzi wa maisha, wenzi walio bora wanaokucha wewe na kukuheshimu. Nami sasa naungana nao Mungu wa mbinguni jioni ya leo kuomba kwa ajili yao. Ikiwa yuko mmoja au zaidi, haja yake ndio hiyo, Mungu umpatie sawa sawa na mapenzi yako.
Amen.
Muunganishe na kijana wa kiume na wa kike aliye bora, anayekuheshimu, maana wao wanakuheshimu.
Amen.
Na hatimaye Bwana, utakapotimiza jambo hilo, tulitukuze jina lako. Na hata katika makambi ya mwaka unaokuja, ni imani yangu kwamba tutakuwa na shuhuda nyingi za vijana waliopokea kazi na za vijana waliopata wenzi wa maisha, wakiwa nao katika mikutano hii ya makambi, wakija kutoa shukrani kwa furaha. Maana baada ya leo kusogea Bwana kwenye madhabahu hii, wewe umepokea maombi yao na umewapatia tayari. Lakini wako wanafunzi, wako mashuleni, primary, sekondari, advance, wengine kwenye vyuo vya kati na vyuo vya juu wanasoma. Mungu wa mbinguni na waombea, gusa akili zao, zifungue, zipatie uelewa mkubwa, wapatie mafanikio, ufaulu uliotukuka, ili Mungu wa mbinguni hata dunia ikashangae kwamba kweli ukimheshimu Mungu, vijana wa Kiadventista wanaokuheshimu wameacha kwenda shuleni, wamekuja kwenye mikutano hii ya makambi, wameitika wito wako Mungu wa mbinguni. Sasa ukawainue kwenye masomo yao.
Amina.
Watakapotoka hapa kurudi kwenye masomo yao, hata yale ambayo Bwana hawakuyapata kwa siku hizi 7, 5 walizokuwa hapa kuanzia Jumatatu hadi leo na kesho, Bwana wewe ukaweke namna wakawe wepesi kuelewa na kuyafahamu hayo, na hatimaye hata katika mitihani yao wakawe vinara.
Amina.
Na hata wengine ambao hawakuja wakahofia kwamba watabaki nyuma kwenye masomo yao kwa kuacha hizi siku 5 za kuja hapa, wakashangae kwamba hawa vijana waliokuheshimu wao wamekuwa kama akina Danieli walivyokuwa mara mia na maelfu.
Amina.
Mpendwa Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu rehema zako na neema yako imemwagika juu ya vijana wako hawa, na tayari utawaheshimisha mbele za mataifa. Maana hata wao Bwana wamenuia kuinyanyua bendera yako Yesu Kristo, ili watu wakuone kupitia maisha yao na kazi ambazo umewapatia na hata wenzi wao wa maisha na hata katika masomo yao.
Amina.
Tunakushukuru kwa sababu wewe utawaacha, utatembea pamoja nao, ukiwakumbatia hata katika nyendo zao. Mungu ukiwabariki na kuwainua, maana tumeomba kwa imani ni katika jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi na mpendwa wetu. Amen.
Amina.
Amen. Asante, mrudi kuketi. Yesu kwa imani na kutuma. Kundi linalofuata wakulima na wafugaji, karibuni. Sogeni hapa mbele kwa haraka kwa ajili ya ombi. Mchungaji Kois atakwenda kuomba kwa kundi hili. Wanaofuga, wenye mpango wa kufuga, anataka kuanzisha mradi, una mpango wa kulima, una bustani, unahitaji Mungu aibariki na kuiwekea baraka, karibu.
Wako
Kabisa tangu leo. Karibuni, sogeni sana. Pastor Koisi, karibu kwa ajili ya ombi hili. Sogea. Wakulima wote wenye mipango ya kulima shamba madogo kwa makubwa, bustani kwa namna zake, na wanaofuga kuku na mifugo mingine inayoruhusiwa kwa namna njema ya mwenendo wa Mkristo, tutakwenda katika magoti tunapoomba sasa. Karibu mchungaji.
Basi halo, watulizeni watoto ninyi ambao tunaomba pamoja. Napenda tu mnifatizie maneno haya.
Katika Zaburi ile ya 102 tutasoma mafungu machache alafu nitaomba. Ee Bwana, uisikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie, usinifiche uso wako siku ya shida yangu. Unitegee sikio lako siku niitapo, unijibu upesi. Tuombe. Baba, Baba, Baba mwema, rafiki yangu Yesu, siku ya leo imekuwa siku ya baraka kubwa, siku ya heshima kubwa, siku ya unyenyekevu ambayo mimi pamoja na watumishi hawa tumepiga magoti tukikuomba msamaha wa dhambi. Ikiwa kuna jambo lolote la kundi hili utaliona halifai, umeona tumekutenda kwa kuwaza, kwa kunena, huenda hata wakati mwingine Yesu tumeshindwa kutimiza wajibu wetu kwako, tunaomba utusamehe. Naomba samehe kundi hili na unisamehe mimi ambaye ni mkuu wa dhambi, ili ya kwamba msamaha huu ukapate kutufanya kuitwa wana katika urithi wa ufalme wako. Sasa kwa imani tunaamini umetusamehe. Tunaomba kubali sala yetu jioni ya leo. Watu wamekutolea mbuzi, nimebarikiwa kuona mbuzi. Watu wamekutolea matunda, watu wengine wameleta vile walivyo navyo, na kwa sababu umeahidia kwamba tujenge madhabahu, Yesu, kwa kadiri ulivyotubariki tumeleta, na hivyo tumepiga magoti tunapopokea sadaka zetu, tunapopokea sadaka zetu. Na kwa sababu unaenda kupokea, Yesu, yule mama ana changamoto kubwa, wengine wanahitaji kupata watoto. Kwa jina lako ninaomba umwonee huruma kama ulivyomwonea Hana. Ninaomba fungua tumbo lake ili makambi yajayo alete mtoto akisema ni matokeo ya sadaka aliyotoa kwa imani katika makambi haya. Lakini kuna wengine wanatamani mifugo yao iweze kuongezeka ili miito ya kazi yako inapoitwa vipatikane vya kutoa. Baba, bariki mifugo yao, bariki mbuzi, bariki ng'ombe, bariki mashamba. Jioni ya leo ombi letu Baba wa mbinguni la pekee, ikiwa watu hawa yupo mmoja unayeona ya kwamba anatamani umfanyie jambo ili Yesu iwe ushuhuda kwenye makambi ya Chamwino, tenda jioni ya leo na kuzidi. Ndilo ombi langu kwa unyenyekevu mkubwa kwa jina la Yesu, amen.
Nipe nguvu pia za Pastor Mtweve, karibu.
Nguvu pia kusaidia
Wafanya biashara, wajasiriamali, wataalamu wenye ujuzi, karibuni hapa mbele.
moyo wangu ulikufa wewe wokovu nipewe na kupenda wewe Bwana wangu.
Mafundi, madereva bodaboda, wenye pikipiki, wajasiriamali kwa namna zote, karibuni hapa mbele. Usiondoke kwa sababu liko tendo la mwisho ambalo kuhani wa zamu atalifanya, na huenda makambi yakaisha usiwe umelipata. Pastor, karibu kwa maombi kwa kundi hili.
Tunaweza kupiga magoti. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena katika jioni ya pekee. Tunakushukuru kwa tukio ambalo limefanyika, ibada ya matoleo iliyofanyika. Katika matoleo haya ambayo yametolewa na makundi mbalimbali, ni pamoja na kundi la wafanyabiashara, halafu na kundi hili la wajasiriamali na wenye ufundi mbalimbali. Baba, sasa kundi hili la pekee Ambao wamepiga magoti mbele zako, ninaomba ukalibariki kwa namna pekee sana. Ninaomba katika biashara zao zikapate kupanuka, zikaongezeke. Mahali ambapo mtu wako alikuwa amefanya kwa ufinyu, ukampatie mlango zaidi wa kufanikiwa katika biashara. Ninaomba milango mbalimbali, yani baada ya makambi haya akasikia habari njema kwamba biashara yake sasa inahitajika sehemu nyingi, na Baba muongezee mtaji, awe na mtaji mkubwa. Baba, katika jiji hili la Dodoma na viunga vyake, wale wanaotokea katika eneo hili wakatiishe Dodoma kwa ajili ya biashara, wakalete sifa mbele zako, jina lako likainuliwe kupitia biashara za watumishi wako hawa. Wapo wengine wanatoka mbali kule Manyara, ukawatendee hivyo hivyo na kona mbalimbali. Baba, jina lako likajulikane. Asante Baba kwa ajili ya watu wenye ufundi. Ninaomba wapatie ujuzi wa hali ya juu, ufundi wao ukaongezeke, na tena uwapatie wateja wengi wa kufanya shughuli kwa ajili yao. Wanapotafutwa watu wenye ujuzi mbalimbali, ninaomba hao waliokuja hapa mbele zako wakaitwe na waweze kupata vipato vya kusaidia familia pamoja na kazi yako. Ninaomba Baba hata kwa ajili ya wale ambao ni madereva wa aina mbalimbali, magari, bodaboda, uwabariki wanapoendesha vyombo hivi vya moto. Bwana ukawashikilie, wasiingie katika kupata madhara. Kona zote malaika wa mbinguni wakawaongoze. Na zaidi, kama alikuwa na pikipiki moja, ukamwongezee maradufu, ikaonekana ya kwamba yeye anamiliki vyombo vya usafiri na vimeleta faida kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya familia yake. Baba, jina lako liinuliwe kupitia wafanyabiashara hawa, jina lako liinuliwe kupitia wajasiriamali hawa. Baba, hata yale ambayo sikuomba, Mungu ukawatendee watumishi wako, wapatie afya njema tu wapate kufanikiwa. Lakini Baba, wanapokuwa wanafanikiwa, naomba Roho wako Mtakatifu akawakumbushe kuwa waaminifu katika matoleo kwa ajili ya zaka, kwa ajili ya sadaka. Halafu wapatie ulinzi kona zote, wapatie ulinzi, asiwepo mtu wa kuharibu mali za watu wako hawa. Ukawazingire pande zote, kwa sababu ni ahadi zako. Jioni hii tunaamini ahadi hizo utakwenda kuzitimiza kwa watakatifu wako hawa, maana nimeomba kwa jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wetu, na wote tuseme amina.
Amina. Amen.
Yesu kwa imani. Na wafanyakazi waajiliwa, waajili wenye makampuni na taasisi binafsi, sogeni hapa mbele. Wakati mkutano wote mnasogea hapa mbele na kubakiza njia katikati. Wengine watakaokaa upande huu wa watoto, mtatamani kuona katikati kuna njia hapo. Wengine mtasimama upande huu wa mashemasi, wengine upande huu. Wakati wafanyakazi waajiliwa na wote katika kundi hilo, msogee mbele kabisa wakati wa mkutano wote na watu wote walio mahali popote, mkisogea na kusimama mbele hapa. Nadhani huu ndio wakati ambao mchungaji aliutaja, hatakiwi mtu yoyote kukaa nje ya uzio. Itakuwa ni kituko na kambi langu la kwanza hilo kutokea, maana sikuja kwa ajili hiyo. Kwa hiyo hakikisha mtoto wako yuko hapa. Naomba wafanyakazi na kundi lilotaja msogee kabisa hapa mbele, na mkutano wote simameni. Asanteni kwa kusimama upande huo. Wengine wote tusimame na tusogee mbele ya kundi hili, na hapo katikati kubakizwe njia ya kutosha mtu mmoja kupita. Asante sana. Sibaki mtu kuhakikisha mme wako umemuona hapa, hakikisha mke wako umemuona hapa, hakikisha mwanao umemshika mkono yuko hapa. Vinginevyo hatuelewi Bwana wa majeshi ya dunia yote ataamua kufanya nini. Ninakwenda kuomba kwa ajili ya kundi lililoko mbele hapa tunapokwenda kuhitimisha. Mishe macho yetu tuombe kwa ajili ya kundi hili. Mtakatifu Baba wa mbinguni, hawa walioko mbele yako ninaungana pamoja na kundi la wachungaji walioleta sara Na maombi mbele yako kwa watoto wako wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali, nami naleta kundi hili pamoja nao. Hawa umewapatia ajira, umewabariki na kupatia fursa ya kuingia katika serikali. E Baba wa mbinguni, uwabariki kwa jina la Yesu. Mungu wabarikiwe, waongezee kibali tena kama walivyokubaliwa na serikali kuwaona wanafaa. Hawa wapatie kibali tena ili wakainuliwe katika nafasi zao. Hawa wakawe kama wale vijana wanne katika nchi ya ugeni wakapanda mpaka ikulu. Kristo uwabariki. Ikiwa kuna mmoja wao alikuwa na mashaka, alikuwa haamini, alikuwa na hofu, alikuwa ana imani haba, Mungu ukaimarisha imani yake. Ikiwa kuna mahali alikuwa na suasua kwa habari ya mambo ya imani, matoleo, maombi, ibada, ukamuimarishe tangu sasa Kristo. Halafu Yesu, walinde wanapokuwa makazini. Kristo, shetani anawawinda, wenzao wanawawekea mitego, wanarushiana mapepo, vibwengo. Wanapoingia makazini wamewekewa mitego ya majini na mashetani. Kristo kategue mitego yote.
Amen. Amen.
Kila watakapoingia maofisini, wewe uwe umepasafisha.
Amen.
Kila wanapotembea njiani, sawazisha pito la miguu yao.
Amen.
Katika maofisi yao wapatie vibali.
Amen.
Mabosi wao wakawaone ni wapekee, wakainuliwe katika viwango vya juu kwenye taifa hili.
Amen. Amen.
Walio kwenye maofisi ya walimu wainuliwe, wanyanyue mpaka viwango vya juu.
Amina.
Nchi hii itakapotafuta wafanyakazi wa vyeo vya juu wa pekee wenye hekima na maarifa, hawa wakaangaziwe kwanza, maana wamejua wewe ni nani.
Amen.
Kristo, wainue kwa namna yoyote unavyoona. Ikiwa kuna dhambi, ikiwa kuna uasi, ikiwa kuna uovu, ikiwa kuna makosa vitakavyowazuia wewe kuwainua, uondoe kwanza. Halafu wapatie amani Yesu Kristo, wapatie na furaha, waongezee na mibaraka mingine, wapatie mishahara ya kutosha, wapatie na posho na marupurupu ya kutosha.
Amen. Mm. Amina. Amina.
Hawa wapate semina nyingi za kuitwa ili wakapate vipato vingi.
Amina. Amen.
Makampuni wanayofanyia kazi yakawaheshimu Yesu, serikalini wakaheshimiwe, wakawe kivutio kwa kila atakayewatazama.
Amen. Amina. Amina.
Baba, wako hapa watu wanamiliki makampuni hayo yakavutiwe na wakapate watu wengi wa kuwahudumia. Fanya makampuni hayo yakaoperate kwa njia nyingi Tanzania na hata kwa dunia nzima. Wako wengine wanyama ndio wana wazo tu la kuanzisha, hao nao wakabarikiwe.
Amina.
Na kuna wengine hapa wanawafanya kazi wameajiri, Kristo wabariki nao, wawe waaminifu, wakawe na moyo wa kuwahudumia.
Amen.
Tuseme nini Yesu Kristo? Yesu, waandae watoto wako kwa ajili ya ufalme wako ujao. Na ndilo ombi letu, tukiamini kabisa utawabariki hata katika familia zao. Zitakapokuwa na amani, zitakapokuwa na utulivu, baraka itatiririka. Bariki familia zao. Walio na waume, bariki waume wao. Wapatie akili yenye amani, wapatie umoja. Walio mbali warejeshe, waliofarakana wapatie amani ya kurejea, wapatie suluhu.
Amen. Amina.
Wenye wake wabariki wake zao, wapatie wake zao hekima na maarifa, wapatie maarifa ya kuwashauri waliokuwa na akili ambazo hazijakaa sawa, ndoa zenye baraka, ambao bado hawajaolewa na kuoa nao wakabarikiwe.
Amina. Mm. Amen.
Walio peke yao wasaidie na kuwainua sana.
Mm.
Mwisho wa yote jina lako likatukuzwe, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Amina.
Mungu azibariki familia zenu wote wanachamwino. Mungu akazipatie amani.
Amen.
Mungu akawabariki watoto wazao za matumbo yenu, Kafanyike kuwa taji na viremba vya baraka katika vichwa vyenu.
Amen. Amen.
Watoto wenu na wakumbatiwe katika mbawa za Kristo.
Amina.
Walioko mbali katika vyuo vikuu, Bwana akawafunike.
Amina.
Walio kwenye vishawishi vingi vya mwovu, Bwana akawapiganie.
Amen.
Mungu akawafunike waume zenu, kawapatie hekima na ari ya kufanya kazi, kutunza familia.
Amen. Amen.
Walioko mbali, walioacha familia, Bwana akawarejeze.
Amen.
Jioni ya leo Bwana akawapatie hofu na wasiwasi, wasilale mpaka wamerejea kwenye familia zao.
Mm.
Wake waliokuwa wakorofi wamefanyika miba kwenye familia, Bwana akawarejeze.
Amen.
Wale watu mliokuwa mnawadai kwa muda mrefu, hofu ya Bwana ikawatangulie.
Amen.
Jioni ya leo na katika makambi haya wakawarejeshe na zaidi.
Amen.
Wale ambao wanadaiwa, Bwana akawasaidie na kuwapa ujasiri na mibaraka ya kulipa madeni, wakawe huru na wasio watumwa tena.
Mm. Amen.
Bwana akawafungulie baraka za mbinguni.
Mm.
Bwana akawapatie kila lililo jema, kwa sababu mmelikiri jina lake na kujenga madhabahu hii.
Mm. Mm.
Bwana akazuie tauni ya magonjwa katika maisha yenu, na walio wagonjwa na wametembea kwa imani na sadaka zao, Bwana akawainue tena.
Mm. Amina. Amina.
Bwana akafukuze magonjwa katika maisha yenu.
Amen.
Bwana akamkemee aharibuye na asiharibu.
Mm.
Bwana akawe mlinzi wa mashamba yenu, katika kila pembe ya shamba ulinzi wa Bwana ukasimame.
Amina. Amen.
Katika kingo za nyumba yenu malaika walinzi wakasimame.
Amina.
Watoto wenu na watembee na malaika katika barabara watembeazo, wakakue kwa wema wakimtukuza Mungu.
Amen. Amina.
Nanyi mkaongezeke katika neema, mkakue katika pendo, mkaongezeke katika rehema, mkaukulie wokovu hata siku moja katika kando ya bahari ya kioo.
Mm. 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 Amen.
Bwana atende hayo kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Naomba njia katikati hapa, alafu mchungaji wa mtaa atapita katika njia hiyo hata mwisho, asibakize mtu nje, na hao ndio watakaohesabiwa baraka hiyo. Tendo la imani, atakwenda akihakikisha wote wako ndani, atarudi, maana ndiye kuhani wa zamu, na ndilo tendo la mwisho. Kila mmoja akiwa ameinamia kichwa chake na kutafakari kwa Mungu wake.
Usiku yule kimbilio taabuni, hivyo hatutaogopa, kwani yu karibu sana. Mungu wetu ficho kwetu, kimbilio taabuni.
Haleluya! Bwana awabariki. Imekwisha kuwa. Neema, rehema, ushirika wa Roho Mtakatifu na pendo la Mungu Baba viwe nasi sote hata ajapo, kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Basi wakati tunarudi kwenye kukaa, kwaya yetu